Wenyeviti na watendaji tusaidieni kuleta amani ndani ya maeneo yetu. Endeleeni kuheshimu taratibu tulizojiwekea, tuheshimu sheria za nchi ambazo zipo. Acheni kuleta magomvi. Hatutasita kuchukua hatua kwa mwenyekiti yeyote yule wa kitongoji, na hatutaacha mtu yeyote ndani ya mkoa wa Morogoro ambaye ameingia hawana document yote, ameingia tu anavamia, hana document ya kumiliki eneo hilo, hana document yote hata ya kupewa eneo hilo. Yule tunamuita mvamizi, na mvamizi dawa yake ni kutoka. Tutawatoa wala ambao wameuziwa, tutajua wameuziwa shilingi ngapi na nani, na kwa maana hiyo kwa kweli mmewadhulumu wananchi wa eneo hilo, kwa sababu kuna maeneo yameuzwa hata si ya watu, lakini wako wananchi wa maeneo hayo ambao wamenyang'anywa ardhi yao na kupewa watu mashamba makubwa. Tuendelee watendaji, tusimamie sheria, tuendelee watendaji kujua hilo. Mimi nataka mtendaji wangu wa kata yuko, afisa tarafa yuko, watu wa idara ya ardhi mko hapa, tunapitisha sensa maeneo hayo ili tubaini wakulima walioko eneo hilo wanamiliki maeneo gani kwa uhalali upi. Hili mnahitaji muda gani, afisa tarafa?
Kutokana na kwamba kuna idadi kubwa ya wananchi wenye matatizo haya, tungeomba at least wiki 3 tuweze kukusanya takwimu kwa usahihi na tuweze kuziwasilisha katika mamlaka.
Afisa ardhi wa wilaya yuko hapa, simama. Una watumishi wangapi ofisi yako? Eh?
Tisa.
Unao watumishi sita.
Tisa.
Tisa. Mko wengi kweli. Wanatakiwa wangapi?
Wanatakiwa 20.
Na mko tisa. Sasa kwa umuhimu wa zoezi hili, watach watu wawili ofisi ya katibu tarafa.
Sawa.
Umeelewa? Chukua watu wawili for emergency kwa wiki 3 wafanye kazi ofisi ya katibu tarafa. Sasa mboronge sasa tupate sensa ya wakulima walioko, tupate katibu tarafa na kuaminia, hautafanya kazi ya hovyo. Simamia kwa umakini sana wenzako, mfanye vizuri. Wakulima wangapi tulie nao? Wakulima wangapi ndani ya eneo letu? Kila mkulima na dokumenti zake. Tumeelewa mpaka hapo? Wakidanganya wakaandikiane leo usiku, tutajua huyo mjinga atakaye kwenda leo kuandika, nendeni mkaandike. Kila mtu awe na document ya kuhalalisha eneo alilo nalo. Lakini narudia kusema kuna tatizo lingine ambalo tumekutana nalo na liko serious. Mheshimiwa Mwenyekiti wa chama huko hapa, maeneo mengine unapoambia leteni document ya kupewa, analeta document amepewa na mwenyekiti wa CCM wa tawi, ameleta document amepewa na balozi wa nyumba kumi kumi, tunaita wenye vitu wetu wa shina. Kwa hiyo hata mtu akileta document aliyepewa na mtendaji wa kijiji, hiyo kwao haionekani ya maana. Ya maana wanasema hii niliyepewa na balozi ndio yenyewe. Sasa nafikiri tumeshatoa maelekezo kwamba chama chetu tuandikie kwamba shughuli hizi za kisheria kidogo tuachie serikali, tuachie tuboronge waweze kutudhibiti vizuri sana. Hatutaendelea kuwavumilia wanapovunja sheria za nchi.